Siku moja tuko kwenye mji mmoja unaitwa Busan kule South Korea. Busan kuna East Sea ambayo Wajapani pamoja na wa South Korea wanabishana. Wa South Korea wanataka itwe East Sea, Wajapani wanataka itwe Japan Sea, lakini Mkorea hakubali, hakubali hata dakika moja. Ni kama sisi tunavyotuona. Hiyo bahari inaitwa bahari ya Hindi, ya Hindi. Ya Hindi iko Dar es Salaam. Itakuwaje ya Hindi? Indian Sea, India. Yaani hapo Oyster Bay pale ni India. Unanielewa eh? Kwa hiyo Mkorea hakubali ile bahari inayotenga Korea ya Kusini pamoja na Japan. Mjapani kwa sababu alimtawala Mkorea akaita Japan Sea. Mkorea anasema hamna kitu kama hicho. Kwenye ramani za Kijapani imeandikwa Japan Sea. Kwenye ramani ya Kikorea imeandikwa East Sea. Hakubali. Kwa sababu anajua ina maana yake kwamba wewe bahari iko hapo, itwe ya Hindi. Ya India. Una akili kweli? Mpaka uanze kugundua, hivi kweli. Hivi kweli eh? Hivi kweli. Lazima uamke. Lakini kwa kawaida ya Afrika wanagundua thamani ya kitu kikiondoka. Na ndio maana ukiwa na mtu karibu, mnaongea sana, unamuona sana, unazungumza naye sana, unamjali sana, huyo ndio mtu atakuwa wa kwanza kukimbia. Kwa sababu kwa mjibu wake yeye anaona wewe ni cheap. Bei yako ni ya chini kwa sababu unapatikana sana. Ndio. Una